Wewe leo mwanamme hachukui majukumu yake, wewe bado unamwachia tu mpaka inapita mwaka yako. Wewe ulikuwa unafaa uite mashehe, uite wazee waingilie kati, mpaka leo wewe umeachia mpaka imefika kiasi hichi. Kuna baadhi ya wanawake ambayo wanawalemaza waume zao, ndio ambayo wanawafanya waume zao wawe wazembe, wasichukue majukumu yao. Mwanamme anapoacha kulipa renti ya nyumba, anapoacha kulisha chakula, anapoacha majukumu yake, wewe kama mwanamke usingoje mpaka ifike mwaka mmoja, unaiacha inakuwa kubwa ile jambo. Pale pale ita wazazi wake, ita mashehe, wazee wenye hikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allah bainahuma wasulhu khair. Ikiwa itatokea ugomvi na utata baina ya mtu na mke wake, aite watu upande wa mume na upande wa mke, waingilie wazee wenye hikma, mashehe waje katikati. Ikiwa kweli wanataka sulhu, Mwenyezi Mungu atatoa njia. Lakini wewe leo huyu mwanamume anaacha kulisha nyumba, anaacha kulipa rent mpaka inafika mwaka, tamlaumu nani kama sio wewe? Hii ni majukumu yake yeye. Hata kama huyu mwanamke huyu ana mali, ana biashara zake, hii ni majukumu ya mwanamume. Unajua kuna wanawake wengi malasaf, wakati mwingine kwa sababu ya mapenzi wanavyowapenda waume zao, wanaamua kuchukua majukumu ya nyumbani wakifikiri kwamba wanafanya jambo la sawa. Anaamua kulipa rent, mume wake anamuuliza, anamwambia bwana, school fee ya watoto nishalipa. Mara anaona ration ya chakula imeshaletwa ule mume, basi mwanamume sasa anawacha, akijua bwana mke wangu yupo. Sasa utamlaumu nani wewe kama si wewe? Kwa hivyo wanawake wengi wanakosea, wanafanya katika njia nzuri, lakini wakati mwingine ni makosa hiyo. Na inapotokea mambo kama haya usiyanyamazie kiasi hicho, mwisho wake uite mashehe na mashehe waingilie kati na waweze kuyasuluhisha.
Hakuna talaka inawachika kwa mtu kuacha kusimamia majukumu. Talaka ni kwa kauli, mpaka amwambie nimekuacha. Hata akikaa miaka 10, madamu hajampa talaka bado hajaachika.
Cha muhimu hapo ambayo vile vile tutilie mkazo, kama ambaye imewahi kuja katika kipindi cha maswali kama hii katika baadhi ya miji ambayo tumekwenda, mwanamke mmoja ametuma swali akauliza akasema, mimi leo niko nyumbani kwa wazazi wangu na sijapewa talaka na leo ni miaka 5, hii ndoa bado ipo? Swali la kwanza la kuuliza ndugu zangu, mandugu zake huyu mwanamke wako wapi? Wazazi wake wako wapi? Wajomba zake wako wapi? Maami zake wako wapi? Yani leo mwanamke anarudi kwao miaka 5, jamani, hakuna hata mtu mmoja anauliza alaysa minkum rajulun rashid? Hakuna hata mtu mmoja aliongoka jamani akauliza, wewe ni mke wa mtu ama umeshaachika? Imekuwaje umerudi umekaa hapa miaka 5? Wako wapi wale waliohusika katika ndoa hii? Wakapeleka posa, wakashiriki katika kuhakikisha kwamba hii ndoa imepita na sherehe imefanywa. Leo imetokea matatizo, kila mtu anajifanya kana kwamba yeye hajui wala haoni. Sasa hii ni familia hizi ndugu zangu. Leo ikikosekana watu au mtu mmoja ndani ya family kurekebisha matatizo ya jamii ya familia yake, hiyo familia imekwisha. Haiwezekani ndugu zangu. Kwa hivyo unapomwona dada yako amerudi nyumbani, kitu cha kwanza unafaa kuuliza, wewe ni mke wa